Kwa kuwa kufa ni uhakika, ni vema sana ungetuachia wema unaoonekana, ungetuachia mambo yanayoonekana ambayo tutasema kwa kweli fulani alifanya hiki, alifanya kile, alifanya kile, lakini mwisho yote we jua kwamba hata watu kadha wa kadha wanaohusika kuteka, kuua, kufanya ukatili kadha wa kadha kwa wenzao, ni vema wawe wanakumbuka sana kwamba kufa kupo, na ukisha kufa baada ya kifo ni hukumu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumie nafasi hii kutoa pole kwa familia ya mbunge Faustin Ndugulile aliyekuwa mbunge wa Kigamboni. Toe pole kwa viongozi wa nchi, toe pole kwa Mheshimiwa Rais, toe pole kwa spika wa bunge, dada yetu Tulia Ackson Mwansasu, toe pole kwa wabunge wote, mawaziri na hata wananchi wa jimbo la Kigamboni ambao kwa namna moja au nyingine tumeguswa na kuumizwa na kifo hiki cha mbunge wa jimbo la Kigamboni. Mimi kama raia mwema tu ambaye ni miongoni mwa raia tulioko ndani ya nchi ya Tanzania, natumia nafasi hii kuwakumbusha wanadamu kwamba utajiri wa kweli wa mwanadamu ni kufanya mema. Nawakumbusha tu wanadamu kwamba sisi duniani ni wapitaji. Ukikubali, ukikataa ni wapitaji. Iwe utasema hamna Mungu hayupo, yupo, ni wapitaji. Hata wale wanaosema Mungu hayupo wanasema kwamba hatufi ila tu tunapotea, lakini wanakubaliana jambo moja kwamba sisi ni wapitaji. Nisome katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo, Timotheo kwanza sura ya 6. Tasoma kuanzia mstari, nisome kwanza hapa mwishoni afu baadaye nitarudi kule juu. Timotheo kwanza 6 mstari wa 17 anasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. 18, watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Nikitoka hapo narudi juu kidogo pale katika Timotheo kwanza hiyo 6 mstari wa 6 kwamba lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Niwakumbushe tu wanadamu kwa ujumla kwamba ni vema muwekeze sana kwenye mema. Najua kweli tuna viongozi mbalimbali wa nchi, wengine na vyeo tumetofautiana ukubwa wa vyeo na mambo mengine kadha wa kadha, lakini natoa rai tuwekeze katika mema, kwa sababu amini tu kwamba hata kama ni kiongozi wa nchi, ni mkubwa, uko kwenye nafasi fulani fixed, lakini jua kwamba kufa ni hakika, utakufa. Na ni vema ungetuachia neno jema la kuongea, yani tusio tuna wema ule wa kubumba bumba, wema wa kuunganisha unganisha, hapana. Kwa kuwa kufa ni uhakika, ni vema sana ungetuachia wema unaoonekana, ungetuachia mambo yanayoonekana ambayo tutasema kwa kweli fulani alifanya hiki, alifanya kile, alifanya kile, lakini mwisho yote we jua kwamba hata watu kadha wa kadha wanaohusika kuteka, kuua, kufanya ukatili kadha wa kadha kwa wenzao, ni vema wawe wanakumbuka sana kwamba kufa kupo, na ukisha kufa baada ya kifo ni hukumu. Wanadamu, kumbukeni na jueni kwamba hukumu ya Mungu iko. Hata wale mnaosema hakuna cha Mungu wala cha, lakini jueni baada ya kifo ni hukumu. Kufa ni mara moja, kuishi ni mara moja, kufa ni mara moja. Baada ya kifo ni hukumu. Hatujapewa nafasi za kuishi mara mbili, tunaishi mara moja tu, na ni vema sana katika hii nafasi yetu ya kuishi mara moja tuitumie kufanya mema, tuitumie kugusa maisha ya watu, lakini vinginevyo Wewe amini, kufa utakufa, na mbele ya kiti cha hukumu, bila kujalisha unaamini hauamini, utasimama tu kwenye hicho kiti cha hukumu. Sote tutamtazama mbele ya kiti chake, haijalishi, haijalishi. Maandiko yanasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Leo unasema huyo Nabii Isa, leo unamuita muhuni, leo unamtukana, ila kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Katika Waebrania 9 mstari wa 27 anasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Yaani maana kama vile watu wanavyowekewa kuishi mara moja na kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Ewe mwanadamu una cheo, ewe mwanadamu una nafasi fulani, lakini bado ni malaya, lakini bado ni mzinifu, lakini bado una videnti, una vibinti, una michepuko, bado ni mlevi, bado maisha yako ni mtu tu ambaye kwa sehemu kubwa kuna watu unawaumiza, kuna watu una coordinate mambo fulani ya kikatili, ya kimauaji, na kuonya kwa neno la Bwana. Ewe mwanadamu, kumbuka kifo kipo. Kifo kipo, pamoja na jeuri yako, kifo kipo. Niwahi kutana na kijana mmoja, nilikuwa nimeenda kwa fundi simu, basi anafahamika bwana, yani huyu jamaa hapa mtaani amechakaza mabinti wote hapa, yani hakuna binti anayeruka. Nikamwambia brother, jaribu kuona wajukuu zako watasimuliana nini juu ya upumbavu kama ulionao. Kuna watu kama sasa hivi hawa akina Batazali wana trend sana mitandaoni, lakini jaribu kuona mtu mithili ya yule. Kweli Mungu ni wa rehema, lakini angalia hata ulimwengu tu unashuhudia we kwa maisha yako haya, wewe lazima tutakuwa na mwisho fulani mgumu sana. Mwanadamu, kuishi kwako ni mara moja. Usijiendekeze kutenda dhambi, usijiendekeze. Na kuhakikishia kwa sehemu kubwa dhambi na kutenda dhambi ni kujiendekeza. Usijiendekeze, do not overpamper yourself. Usijifanye kama ni katoto fulani ambako tunakabadisha pampers, tunataka tukabebe kama yai. No. Panapotakiwa kumkaribia Mungu, mkaribie. Panapotakiwa kuomba, omba. Panapotakiwa kufunga, funga. Panapotakiwa kusoma Biblia, soma Biblia. Mkaribie Mungu, omba rehema, mwambie e Mungu wa rehema, mwingi wa fadhili, omba rehema. Maandiko yanasema katika Mhubiri 12, mtafute au mpende Bwana Mungu wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za taabu. Na kuhakikishia, amini kwamba wewe unaweza kuwa ni kijana una miaka 20 na kama sisi unaamini tu kwamba wewe utakuwa tu kitongoza vibinti unazini. Kifo kipo, kifo kipo. Wewe una cheo, kifo kipo. Usiwe na cheo, kifo kipo. Hukumu ya Mungu yaja, siku ya kiyama yaja. Sasa vyovyote vile, toe pole, lakini tutumie vifo hivi, maumivu, uchungu huu kuwakumbusha wanadamu wengine. Saa ya wokovu ni leo, saa ya wokovu sio kesho. Kifo chaja. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa Bwana mhukumu wake yu karibu na kuja. Amen.